Rais wa Kenya William Ruto amesema hatovumilia tena ghasia na vitendo vya uhalifu vinavyoambatana na maandamano ya kisiasa, akisisitiza kuwa wote wanaochochea vurugu watawajibishwa bila kujali nafasi zao katika jamii. Akizungumza jana Jumamosi Julai 12 mwaka 2025 katika hafla ya upandaji miti iliyofanyika Simotwo, Kaunti ya Elgeyo Marakwet, Rais Ruto alisema muda wa kuvumilia umekwisha na sasa serikali yake itachukua hatua kali dhidi ya wale wanaohusika na wizi, uporaji na uhalifu na mali za umma na binafsi. Namnukuu, "Nimevumilia kwa muda mrefu sana, sasa imetosha. Wale wanaochochea vijana kuingia kwenye ghasia mtawajibika, msije mkasema ni mateso ya kisiasa," amesema Rais Ruto, huku akionya viongozi wa dini na wanasiasa wanaojaribu kuhalalisha vitendo vya uvunjifu wa sheria. Rais huyo amesema maandamano hayo yameendelea katika maeneo mbalimbali nchini humo si ya kudai haki, bali ni njama za kudhoofisha serikali yake, akiongeza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote waliohusika na matukio ya vurugu yaliyosababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali katika maeneo ya Murang'a, Nyeri, Nakuru, Nairobi, Mombasa na kwingineko. Msitutishie kwa siasa, tufanye kila juhudi kulinda maisha na mali za Wakenya kwa gharama yoyote, kwa ilivyoainishwa katika katiba, alisisitiza. Ruto alisema serikali itafanya ajizi katika kuhakikisha kuwa wote walioteketeza vituo vya polisi, mahakama na mali za watu wanachukuliwa kama wahalifu wa kawaida na si wa kisiasa.